Mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa, mahali tunapoongelea zaidi kuhusiana na masuala ya usui wa uzalendo, lakini na ukuu wa Mwafrika. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana. Kuna mambo ambayo huwa napenda kuyaangalia kwa uzito wake, na mambo haya napokuwa nayaangalia kwa uzito wa namna hiyo, basi mtu mwingine anaweza akapambanua kuwa unajenga chuki na vitu vya namna hiyo, lakini ni kwa sababu nakuwa haujui. Ndio maana Biblia inatuambia nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru, tena mtakuwa huru kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu ya kuifahamu kweli. Unapoifahamu kweli, manake unakuwa wewe tayari uko huru. Kwa hiyo leo hii ninapoongelea kuhusiana na huyu mfalme wetu kuwa hakufa kawaida, mfalme huyu Magufuli hakufa kawaida, ila aliuawa. Mtu mwingine ndo hivyo anaanza kuuliza aliuawa, nani aliyemuua? Ndo nataka unisikilize, kwa sababu historia huwa haidanganyi. Hata siku hii historia haijawahi kudanganya. Tuna tatizo moja huku Afrika. Afrika tunapata viongozi ambao wana nia ya dhati ya kutaka kulitoa bara la Afrika mahali lilipo. Lakini tatizo linapokuja, hawa viongozi wakilitoa bara la Afrika mahali lilipo, walipeleke mahali pa raha, je, unategemea wakubwa watakula wapi? Nikiongelea wakubwa naongelea mabeberu. Mabeberu nikiongelea sio wazungu tu. Mpaka sasa hivi Mchina ndo amekuwa beberu wa hatari sasa hivi, ambaye yeye bora hata mzungu, yani bora uende ukakumbatie wale wakoloni wa kizungu kuliko Wachina, kwa sababu Wachina hawana utu, ndivyo hivyo. Yani na wao hawakuwa kwenye hiyo ramani, lakini kwenye hiyo ramani nafikiri wangekuwa wanawaua watu weusi vibaya mno kulingana na vitendo sasa hivi wanavyofanyiwa watu weusi. Kwa hiyo ninapoongelea wazungu, sio wazungu wote ni wabaya. Hilo naomba uweze kulijua. Sio wazungu wote ni wabaya. Hata kwenye janga linaloendelea sasa hivi la corona, angalia kitu kinachoendelea sasa hivi, hii wanayoleta kwamba oh, lazima hii upigwe nini kidogo, chanjo kidogo, alafu baada ya hapo ukae sawa. Sio wazungu wote wanakubaliana na ushetani wa namna hiyo. Kwa tunapoongelea sio kila mzungu atakuwa ni mzungu mbaya. Kuna watu ambao wao ndio wenye mifumo, ndio wako kwenye hiyo system, kiasi kwamba mpaka wazungu wenzao na wao wanawakasirikia hao walio kwenye system na kuwaambia kwamba mnachokifanya sio sahihi, kwa sababu mnachokifanya haya ni mauaji. Ndicho nachokiongelea hapa. Kwa hiyo ninaowaongelea sio kila mzungu, kwa sababu mtu mwingine unakuta yeye labda ana mke wake ni mzungu, ana mume wake ni mzungu, anaanza kusema we ni mbaguzi wa rangi. No, mimi sio mbaguzi wa rangi, lakini ninachokiongelea ni ili watu weusi tuweze kujitambua. Kwa nini? Kwa sababu tuna tatizo moja, wenzetu wazungu viongozi wao wanatumia akili, wakati viongozi wetu Afrika wanatumia matumbo yao. Hawatumii yani kutengeneza future ya kizazi kijacho. Wazungu wenzetu kule wanatumia akili sana, wanaweza wakaplani mpango wa miaka 200 mbeleni, lakini sisi huku kwetu viongozi wetu wanatumia tumbo, hawatumii akili. Yani hawawazi kwa kutumia akili, wanachokiwaza wanawaza kwa kutumia matumbo yao. Yani ni nini hasa atakachokipata? Hajali, hata kama watu wake wataenda kuangamia, yeye hajali. Anachokijali ni cha kwake kimeingia. Kuna usemi huko wasemaga chukua chako mapema. Yaani tayari mtu amekishachukua cha kwake tayari ameshaondoka. Ndicho ninachokiongelea. Viongozi wetu hawafikirii, viongozi wa Afrika hawafikirii. Na akitokea mwenye kufikiria haraka sana, wazungu watamtumia mtu yeyote ndani ya Afrika kuja kumuua huyo mzalendo ndani ya Afrika. Kwa hiyo sasa unaweza ukawa unakataa vitu ambavyo kuna fact kabisa. Mtu mmoja nilishangaa kwenye comment ananiambia kwamba wewe itabidi tukuripoti YouTube ili wakufungie kwa sababu unaeneza chuki. Sasa ni chuki gani ninayoeneza? Na huyu ni mweusi mwenzako ambaye anatakiwa ajitambue kuwa hawa wenzetu huwa wanatumia media kuprogramu akili zetu, wameprogramu mpaka hapo ulipofikia, ndio maana wanakuambia hivyo. Lakini mtu mweusi mwenzako anaanza kukukatalia kwamba wewe unaeneza chuki. Ni chuki gani ninayoeneza hapa?
Lakini ninachokitaka ni mtu mweusi uweze kujitambua. Tukiweza kujitambua, tukaweza kusimamia rasilimali Mungu alizotubariki katika bara la Afrika, wenzetu hawa wazungu wakija waje tufanye nao biashara, lakini sio exploitation. Ninachokiongelea ndicho hicho. Lakini mtu mwingine anakuambia wewe unaeneza chuki. Basi kama wewe ndio nakuchukia, nitakuchukia milele. Yaani ni vitu vya ajabu. Lakini ukijaribu kuangalia mzalendo anapotokea huwa wanamuondoa haraka, wanakuja wanapandikiza kibaraka wao. Historia inatuonyesha hivyo. Mfano, angalia katika nchi ya Libya 2011, wakati wamemuua mzee Gaddafi, aliyekuwa rais wa mpito anaitwa Jibril Mahmoud, alichokiongea akasema, huu ndio wakati tuliokuwa tunausubiria. Aha. Kwa hiyo inaonekana hili ni jambo ambalo walikuwa wamelipanga kwamba Gaddafi kwa vyovyote vile lazima auawe, kwa sababu alikuwa ni mzalendo aliyekuwa na nia ya kutaka kuitoa Afrika mahali pamoja kwenda mahali pengine. Kwa nini huyu walimtumia hawa watu? Na baada ya kumtumia ndio anakuja anaongea kauli kama hiyo kuwa huu ndio muda ambao tulikuwa tunausubiria. Libya leo iko wapi? Haya, niliwahi kukuambia hapa kuhusiana na operation iliyomuondoa Patrice Lumumba ndani ya Kongo. Baada ya miaka mingi Kongo imekuwa mali ya Wabelgiji, wakiwa wanachukua madini na kuondoka nayo. Na alipokuja Patrice Lumumba, yeye akasema, akawa na nia ya dhati kabisa ya kuikomboa nini Kongo. Huyu ndo alikuwa waziri mkuu kwa mwaka 1960. Lakini Marekani wakaanzisha operation kupitia CIA, Operation Barracuda, huku wakimuondoa huyu mzalendo wamuue, na baada ya kumuua wakapandikiza pale dikteta aliyekuwa anaitwa Sese Seko Mobutu. Miaka 30 ameichafua Kongo, mpaka leo Kongo hiyo hapo ilipo haikaliki tena. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya mtu wa namna hii. Kwa hiyo huwa wana kawaida ya kutoa kiongozi ambaye ni mzalendo mwenye nia ya dhati ya kutaka kuikomboa Afrika, alafu wanakuja wanapandikiza pandikizi lao. Kwa huyu Mobutu alikuwa ni pandikizi la nini? La CIA, ili wamuondoe yule waendelee kuiba, kwa sababu akitokea mtu atakayezuia uwizi wao, manake ili ni shamba la bibi. Sasa kama shamba la bibi itakuwaje? Lakini leo hii mtu ukiongea hivi mweusi mwenzako ndiye anayekupinga. Angalia wenzetu wazungu waliacha kupigana lini? Lini umewahi kusikia nchi moja ya wazungu inaenda kuvamia nchi nyingine ya wazungu? Wapi uliwahi kusikia? Lakini huku kwetu ni kawaida. Kwa nini ni kawaida? Kwa sababu kuchafuka au machafuko, tunapokosa sisi umoja, tunapokosa ile unit ndani ya Afrika, hilo ndilo kula kwao au ndo kula kwao wao wakubwa. Kwa nini? Kwa sababu wanasema vita vya panzi furaha ya nani? Furaha ya kunguru. Kwa sisi huku tunaendelea kupigana, tumeletewa mifumo yenye kutugawa. Tumeletewa demokrasia ili itugawe vizuri. Tumeletewa matabaka ili yaweze kutugawa vizuri. Dini pia na yenyewe inachangia kutugawa vizuri. Huyu atasema mimi ni Muislamu, huyu atasema mimi ni Mkristo. Hamuwezi hata kuja pamoja. Ni kwa nini? Kwa sababu hawa watu wanatumia akili sana sana sana. Wakati viongozi wetu Afrika mnatumia matumbo yenu kuwaza kwa ajili ya vizazi vijavyo, wenzenu wanatumia akili sana kwa ajili ya vizazi vyao vijavyo. Ndio maana siku moja nikauliza hapa, China kama China leo hii anaweka mikataba ya miaka 100 chini ya Rais Xi Jinping ambaye ndio yuko ndo rais wa China sasa hivi. Swali, miaka 100 Xi Jinping atakuwepo? No. Ni kwa nini? Ni kwa sababu anatengeneza mazingira ya kizazi kijacho mbeleni. Ndio maana anaweka mikataba ya miaka 700 huyu Xi Jinping. Lakini leo mtu mweusi ukianza kumwambia atakwambia unaleta chuki, wakati hajui chochote anachokiongea ni nini. Silaha kubwa wanayoitumia ndugu zetu hawa wazungu ni media. Media kama media ikiendelea kukulisha taarifa mbalimbali ambazo taarifa hizo sio za ukweli, ni taarifa za uongo. Kwa through media ndio wenzetu hawa sasa wanaweza kufanyaje? Ndio maana waanza kuprogramu akili zetu, kwa sababu taarifa, mtu anayekupa taarifa ndiye anayekuendesha. Mtu anayekupa taarifa ndio anayekupangia uwaze nini. Mtu anayekuletea taarifa ndio anayekupangia kitu gani cha kufanya. Kwa ndio maana tunaongea hivi. Haya, niliwahi kukuambia kuhusiana na general mmoja kwenye jeshi la Ghana 1960, alikuwa anaitwa Emmanuel Kotoka. Alikuwa ni pandikizi maarufu la CIA kwa ajili ya kumng'oa mzalendo wa kweli hapo kwenye hiyo nchi, mzee wetu Kwame Nkrumah. Na kweli alipoondoka, alipoenda Alipoenda wapi? Vietnam. Alipofika Vietnam, kurudi huku tayari nchi huyo Emmanuel Kotoka shachukua nchi, ikabidi atoke hapo akimbilie kwa Ahmed Sekou Toure Guinea. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo wenzetu hawa wazungu wana mahesabu ya mbali sana sana kwa kuwaza kupitia akili zao. Wenzetu wakiwa wanapanga mipango ya miaka 100 mbeleni, sisi huku tunapanga mipango ya kwamba hebu sasa tuondoe hiki chama madarakani. Sisi huku tunapanga mipango, hebu tufanye maandamano. Tunapanga mipango, hebu tuanze kudai katiba mpya. Tunapanga mipango. Mimi nimesema hapa sio mlengwa au mlengo, siko kwenye mlengo wa chama chochote kile. Mimi niko kwenye mlengo wa ukuu wa Mwafrika. Ndicho ambacho nilichoko, ndiko ambako niko. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 12 mstari wa 20, Biblia inasema hivi: hila imo mioyoni mwao wafikirio maovu, bali wafanyao mashauri ya amani kwao kuna furaha. Hapa mimi ninakushauri tu, ni mashauri ya amani. Lakini wenzetu wale wazungu, nimekumbuka nimekuambia sio wazungu wote wabaya, lakini wale wenzetu wazungu wale wenye nia ovu, kwa sababu wanataka kucontrol ulimwengu uwe mahali pamoja, wanataka kuendesha ulimwengu, wanataka kuleta system ambazo wao ndio watakuwa wanaongea ili waweze kucontrol ulimwengu. Ndio hii Biblia inasema hila imo mioyoni mwao wafikirio maovu. How comes leo ukasema tunaleta ubaguzi? Yaani tangu lini wewe mzungu amekuwa ndugu yako? Mtu ambaye amewatesa babu zako, amewalawiti babu zako, amewabaka mama zako, amewapasua matumbo mama zetu wajawazito, amefanya kila namna, mateso ya kila namna yamepitia. Leo hii wewe unawezaje kusema tunawabagua? No, tunaelezea historia ili uweze kuijua. Kuijua historia ndivyo ambavyo wewe utaweza kutoka hapo ulipo. Ndio maana siku zote wasemaga kwamba kuna usemi ule unasema katika ukuu wa Mwafrika, kuna usemi tunasema ignorance of history make you a deceit of victim, kwamba kutokuijua historia yako kuna kufanya wewe uwe mhanga wa udanganyifu. Ndio maana historia ya mtu mweusi inaanzia kwenye karne ya 15. Nyuma ya karne ya 15 kulikuwa na nini? Nyuma ya karne ya 15 mtu mweusi alitawala bara la Ulaya kwa muda wa miaka 700, walikuwa wanaitwa Moros. Watu weusi ndio waliojenga chuo cha Salamanca Hispania, mpaka leo kipo chuo kikuu cha Salamanca Hispania. Watu weusi ndio waliowafundisha ustaarabu wazungu. Wazungu baada ya kujua ustaarabu wakachukua, baada ya kuchukua wakaanza kuwaua kwa mateso ya kinyama hawa watu weusi. Leo hii mtu anakuambia unajenga chuki. Ni chuki gani ninayoijenga mimi? Mimi nataka kukuambia wewe uweze kujitambua wewe kama wewe. Tuweze kujitambua watu weusi. Viongozi wetu wa Afrika waweze kujitambua. Waache kutumia matumbo yao kuwaza, watumie akili kuwaza kama wazungu wanavyotumia akili kuwaza, hawatumii matumbo yao. Na wazungu wanajua kabisa kuwa mtu Mwafrika au mtu mweusi ukimpa pesa ni rahisi hata kuwaua ndugu zake. Ndicho wanachokifanya. They use a lot of money. Operation ya kumuondoa Patrice Lumumba ilitengewa na CIA chini ya mkurugenzi wa kitengo cha CIA alikuwa anaitwa John Dulles kipindi hicho, wakati wa Rais Eisenhower wa Marekani. Ilitengewa bajeti ya dola 200,000 hiyo operation ya kumuondoa nani? Ya kumuondoa Lumumba. Na huyu kibaraka wao aliyekuwa ni Mobutu akiwa anashuhudia kabisa hivi Lumumba anauawa, anashuhudia mkongomani mwenzake, mtu mweusi mwenzake anauawa, anashuhudia kwa sababu tu ya pesa. Ndio maana tunasema kukununia kwao kuna sababu na kukuchekea kwao kuna sababu. Mzungu hajichekeshi hivi kama kichaa. Mzungu hakununii tu hivi kama kichaa. Kuna usemi ule unasema mzungu hana rafiki wa kudumu, mzungu hana adui wa kudumu, ila ana maslahi ya kudumu. Kama ulikuwa ni adui yake, akiona kuna maslahi kwako, ataanza kukuchekea. Kama wewe ulikuwa ni rafiki yake, akiona kwako maslahi yake yameisha, wewe tayari umeshakuwa adui yake. Tufunguke watu weusi tuweze kujua. Kwa hiyo ndio maana nikasema katika ukuu wa Mwafrika, mimi siongelei huku nyinyi mnakoongeleaga, mimi naongelea katika ukuu wa Mwafrika. Magufuli hakufa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ameanza na nia ya dhati ya kutaka kuikomboa Tanzania na Afrika kwa ujumla, kwa rasilimali zetu ziweze kujenga nchi zetu, na alikuwa anataka tufanye biashara, sio yale mambo ya exploitation, sio mambo ya unyonyaji. No, alikuwa anataka win-win situation. Tuna madini, njoni mnunue, tukae mezani tuongee, lakini sio mnakuja huku mnatudanganya danganya. Na wazungu, labda kitu kimoja ambacho hujui ni hiki hapa. Wao wanakuja kwako, Wanachukua hizo mali zako, wanatengeneza 100% ya faida, alafu wanarudisha kwako 1% kama msaada. Wanasema tumekupa msaada, na wewe unashangilia, unasema kweli hapa nimepewa msaada. Kimsingi anayempa msaada kati ya Afrika na wale wakubwa kule nje, wale mabeberu kule nje. Tunasema wakubwa kwa sababu ndo wametangulia hivyo kwa akili zao. Wao wenzetu kidogo wanatumia akili tofauti na sisi tunatumia matumbo kuwaza. Lakini wao wenzetu kule wakifanya hivyo wanakuja kuleta hiyo kurudisha 1% kama msaada, na nyinyi mnawapigia makofi eti tumepewa msaada. Ni msaada gani tuliopewa? Wakati hiyo ni 1% kati ya 100 walioichukua. Kwa hiyo tufunguke watu weusi, usiwe mbishi, tunakaa unabisha vitu ambavyo hata hauvijui. Ninakushukuru sana mwana IBM Channel, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Mwenyezi Mungu akubariki sana sana, amina.